Fresh brother, niambie.
Mchezo uliutazama, jicho lako la tatu.
Yes, nimeutazama. Nilivyokuja mimi uwanjani, unajua uwanjani mimi nimekuja na jezi yangu kawaida ya siku zote. Lakini kitendo tu cha kufika uwanjani nikasema hii atmosphere ya leo inanihitaji nivae jezi ya Azam FC. Unajua mimi ni Yanga Afrika kindakindaki. Lakini nikasema kwani nikivaa jezi ya Azam taharibu? Nikakumbuka Azam washatupa Babu Kaju. Washatupa Mudathiri haya. Kwa nini nisivae jezi ya Azam? Nikaona na kila sababu ya kuvaa jezi ya Azam. Nikavaa jezi ya Azam na atmosphere ya uwanja ilivyokuwa ilikuwa inaniambia kabisa Azam FC leo watapata chochote kitu. Mwisho wa siku mpira umeisha, wamepata point moja, watani zetu wamepoteza point 2. Ya mzee.
Lakini mchezo uliutazama vipi kwa jicho lako la tatu? Ulikuwa ni wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni total dominance kwa Azam FC. Simba unajua wamekuja kupata goli, wamecheza mchezo wao wanaochezaga siku zote kwenye dakika mbili zile za nyongeza. Kwa hiyo mchezo mzima nahisi Azam FC wangeweza kupata goli kuanzia 2 mpaka 3. Ila nashindwa kuelewa kwa nini mwalimu alichelewesha sabu ya Sopu, kwa sababu Sopu alikuwa yani kazi ya wenzie anashindwa kuimalizia vizuri. Sopu amepata nafasi kama 4 5 hivi, ameshindwa hata kudrive mpira. Okay fine, hujapata nafasi ya kufunga. Umepata nafasi ya kutoa pasi ya mwisho, alikuwa anashindwa kutoa pasi ya mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku Sopu aliwanyima Azam FC pointi 3. Labda goli lingeisha kabla lingefungwa goli jingine ingeisha 2-1, ningesema labda ni pati ya mchezo, lakini kwa to me Sopu ameinyima timu yake pointi 3.
Kama ungekuwa umevaa viatu vya kocha Robertinho, wengi wanalaumu kwamba sabu zake zinakuwa dhaifu, kikosi chake kinakuwa dhaifu. Kwa upande wako wewe, Robertinho ni kocha wa aina gani?
Mimi kwa upande wangu sidhani kama ni kocha dhaifu, ila mimi ninachomuona Robertinho ni anakosa tu ile kulink up the timu yake, chemistry. Unajua timu yeye mwenyewe ameshakuthibitishia hilo kwenye press ya jana. Kwenye press ya jana kocha mimi nimemsikiliza anasema anahitaji muda Simba. Kwa hiyo siwezi nikamhukumu wakati kocha mwenyewe mwenye taaluma yake ameshasema anahitaji muda Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku acha muda ndo utaongea.
Acha muda uongee.
Acha muda uongee.
Lakini wengi wanalalamika kwamba kikosi cha Simba ni dhaifu kutokana na kumilikiwa kwa mpira kwa Azam. Leo wanasema kwamba Azam ingepata nafasi ya kushinda, lakini suluhu wameipata.
Sidhani kama Simba ni dhaifu, ila unatakiwa uangalie pia ubora wa Azam FC. Azam FC leo walikuwa na siku nzuri kazini. Kwa hiyo ukibaki tu unasema Simba walikuwa dhaifu, lazima uangalie na upande wa pili. Azam FC walikuwa na mechi nzuri kuanzia kwa goalkeeper wao Bajana, kuja kwa Prince Dube, kuja kwa beki wao namba 2 yule nani? Lusajo Mwaikenda, walikuwa na mechi nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku usikazanie Simba ni dhaifu, Simba ni dhaifu. Unajua tushajenga kasumba, Simba akicheza tunasema ni dhaifu. No, Azam FC leo walikuja vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuwasifie Azam FC kuliko kuwaponda zaidi Simba. Simba mimi naona ndo mchezo waliocheza huu hapa sio tofauti waliocheza na Singida. Ila wamekutana na timu ina wachezaji wazuri kuanzia kwenye goalkeeping mpaka striking force. Kwa hiyo Azam walikuwa vizuri kushinda Simba na alikuwa vizuri yaani leo kiwanjani Azam FC amekosa pointi 3. Simba amecheza vibaya. Alikuwa ana deserve kukosa hata hiyo moja. Kwa hiyo mwisho wa siku Azam ndo anaondoka kichwa chini kwenye mchezo wa leo.
Wewe unahisi nini Azam waliwawini wapi Simba?
Azam wamewawini Simba maeneo mengi. Quality ya goalkeeper Azam huwezi ukaifananisha na quality ya Manula. Saizi kwa Manula amedrop, hata mwenyewe anafahamu amedrop. Ndio maana juzi kuna interview nimeona Manula anakiri Diarra ni goalkeeper mzuri. Yeye anajifunza kwa Diarra. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonyesha kuanzia goalkeeping, goalkeeper mwenyewe kiwango kimeshuka. Beki Inonga sio yule wa msimu unaoanza. Kuja kwenye kiungo kuna week out week in, Sawadogo wiki hii, wiki inayokuja Mzamiru Yassin, Mkude nani. Kwa hiyo ina maana Simba bado timu kama timu haijajengeka, hakuna chemistry. Kwa hiyo mwisho wa siku Azam FC walikuwa better superb kuliko Simba Sports. That's why wamepata point moja, wameumia, lakini Simba walishangilia goli ilipoingia kwa sababu walikuwa na mchezo mbaya, hata hiyo point moja walikuwa wanaona wana deserve kuipata.
Kesho unaingia dimbani kucheza na KMC. Mchezo unautazama vipi?
Ya mchezo na KMC hujawahi kuwa mchezo mwepesi, lakini kwa sababu ni Yanga Afrika tunahitaji ubingwa, saizi gap la point 8, no way out. Hata kama mchezaji atakuwa ni wa substitution, hata kama ni goli la kujifunga, hata kama mchezaji yani kivyovyote vile, Yanga Afrika ni we must win. We must win kuelekea ubingwa. Na mtani saizi akipoteza au akidraw, I think atakuja kutupigia gwaride la heshima, guard of honor. Kwa hiyo mwisho wa siku akaze kwenye mechi zake, na mechi bado mikoani za kutosha, tofauti na sisi kwenye mechi 7 zilizobaki, I think kama 3 4 anazo mkoani. Kwa hiyo mwisho wa siku mtani nafasi ya pili sioni, sidhani Azam FC angeshinda leo ningeona nafasi ya pili kidogo ina ushindani, labda tungekuja kumfunga mtani au angeteleza angepata tena draw, ingekuwa ni ngumu. Lakini kwa mtani saizi naona nafasi ya pili ameshaweka territory yake. Kwa hiyo mwisho wa siku msimu unaisha, wafanye analysis. Msimu huu mimi nilishawaambia tu, mimi ningekuwa kiongozi Simba ningemwacha Juma Mgunda amalizie msimu, then msimu unavyoanza ndo tuanze na kocha mwingine. Kwa hiyo mimi Robertinho ni kocha mzuri, lakini alivyoingia Simba akuingia Simba kwa wakati mwafaka. Angesubiri Simba isajili wachezaji anaowataka yeye kila kitu, maisha mengine yangeenda. So mwisho wa siku nilikuwa nawaambia watu mnamfurahia Saido, lakini Saido kuna mechi wiki in anakupa, wiki out anakupa. Na mimi Saido nilishawaambia haizi akawa regular starter kwenye timu yangu. Haizi akaanza wiki hii na wiki hii, wiki out wiki in. Kwa sababu Saido ni mchezaji ambaye umri umemtupa mkono mwisho wa siku. Kwa hiyo Saido anahitaji muda mchache tu wa kucheza kiwanjani kuonyesha maajabu yake. Lakini kusema eti unaingia na Saido tena, afu sasa kocha I don't know kama Juma Mgunda asikilizwi na Robertinho au Robertinho amsikilizi Juma Mgunda. Lakini to me sidhani kama Simba ile pale yenye quality players ambao wako wengine ambao wamewasajili hata hawachezi. Sidhani kama kuwachezesha Saido na Chama kwenye namba 10 wacheze namba 10 wote au Chama umpeleke pembeni ni best decision. Kwa hiyo naona Simba wanakwama hapo kwenye eneo la field kiwanjani, nadhani wanakwama hapo. Labda wampumzishe mmoja nje na obvious Saido inabidi atulie nje amsubiri Chama afanye mavitu yake, kwa sababu Chama saizi ndo mchezaji ambaye anacheza vizuri Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba wanavyocheza hizi kidogo inakupa picha hata wakienda Vipers haitakuwa mechi nyepesi kama mnavyofikiria, itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Simba saizi wamedrop kiwango.
Ikitokea kesho nyewe mkishinda, mnaenda kutetea ubingwa wenu?
Ya siasa, hata kama kesho tukifungwa, sio ubingwa, yani kuutetea ubingwa ni lazima, sio hiari. Wachezaji, mentality ya wachezaji wa Yanga, akili yao saizi inawaza ni ubingwa. Kocha wa Yanga akili inawaza ni ubingwa. Mashabiki wa Yanga tunawaza ni ubingwa. Mechi zetu mzee, nadhani unakujaga hapa kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Mentality zetu ni ubingwa, hata ikibaki dakika moja kiwanjani. Kwa hiyo mwisho wa siku mtani pole, ndo matokeo ya mpira wa miguu. Unaweza ukakosa mechi tatu matokeo ya nne ukapata, ya tano ukakosa, lakini kikubwa mtani akae chini, waweke standards vizuri, watengeneze timu. Viongozi, unajua viongozi wa Simba wao ndo wana jukumu la kila kitu. Viongozi kwa mfano kama mwenyekiti wa Simba, mimi nilikuwa nawaambia sawa, wamemrudisha, lakini anarudi kwa nguvu gani? Sasa mwenyekiti yupo, lakini ni ceremonial position. Mwenyekiti hawezi akawa na mamlaka, kwa sababu ukisoma katiba ya Simba inamruhusu mwenyekiti kufunga na kufungua vikao vya bodi. Kwa hiyo maana mwenyekiti ambaye anasemea wanachama wa Simba na mashabiki wenye 51 anaingia tu kufunga na kufungua vikao, kuna shida. Kwa hiyo Simba nahisi kuna shida kwa viongozi, technical bench kidogo, wachezaji mimi sidhani wachezaji wa Simba angeweza kuja kocha mwingine wangeperform vizuri, angeweza kuja hata Guardiola wa Man City na bado wangecheza, wangeweza kuwa vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo brother, ndo matokeo, warizike. Mimi sioni haja ya kuwatukana wachezaji, sio wanamtukana nani? Walikuwa wanamtukana Kibu Dennis. Bila Kibu Dennis leo wasingeshangilia hata hiyo draw mwisho wa siku.
Nyie zinazofuata mnatoboa.
Wale wakusanya ushuru hawezi kufanya chochote. Sisi ni wananchi, tutaona kesho.
Uzuri watakuwepo.
Pale kuna Profesa Tonabi, kuna Engineer Hersi Said, kuna msemaji anaitwa Ali Kamwe.
Hao wanawapa nini Young Africans?
Yanga anatupa raha. Ukiwa nyumbani wanakupa raha, ukiwa sebuleni wanakupa raha, ukiwa wapi hata kwa mpenzi wako anakupa raha.
Nani anakupa raha hivyo?
Yanga hao, JSM huyo.
Anakupaje?
Yaani unaposhinda Yanga mimi nakuwa na raha. Kwa sababu JSM wekeza mzigo na mzigo kwa unafanya kazi. Uwekezaji umekuwa mzuri. Rais tunaye. Timu gani yenye rais kijana kama Yanga? Wana marais wa mkopo wanaita rais wa hiari wa kupewa. Kuna rais wa kupewa? Kule uwanja wa Bunju kule kuna rais wa kupewa kule.
Anaitwa nani jina lake?
Sio kutaja mtu jina lake hapa. Wewe lakini mjua kwa ndugu zetu kule. Yupo.
Kwa mnawaambiaje ndugu zenu?
Tunawaambia ndugu zetu kwamba kipindi chao cha kutawala kimeshapita. Wasubiri, tukishachoka tutawaambia jamani, na nyinyi endeleeni.
Wanaelekea kimataifa dhidi ya Vipers kwa mwendo huu mnaouona vipi huu?
Hata wasiende.
Kwa Simba wanaenda kutia aibu taifa. Wanakwenda kulitia aibu taifa.
Kocha si anaijua ile timu Vipers.
Vipers wengi walikuwa wanasema Manzoki wa kwao. Sasa kesho wanasema Vipers wamweke Manzoki sasa. Sio mweke Manzoki sasa asaidie. Lakini kwa Vipers hawatoboi. Mimi mwenyewe nakata tiketi na kwenda Uganda kwenda kuangalia wanachokifanya.
Hey, tena unaenda Uganda kufanya nini?
Nitaenda kuwashangilia, si ndugu zangu? Kwa support.
Wewe una lako unafuata.
Eh?
Wewe kuna jambo unalifuata.
Hapana. Unajua unapokula kichapo ndugu yako, adui yako anapokula kichapo, muombee aendelee kuchapwa hivyo hivyo.
Ili wewe
Ili wewe ufurahi.
na nyie safari yenu.
No.
Tuje kama mzalendo na washauri nini Simba kitu waboreshe ili
Simba ana uzalendo babu, mimi siwezi kuonyesha uzalendo kwa sababu hata nyumbani kwangu mke wangu mimi au ndugu yako yote sio Simba, haizi kuisema vizuri Yanga, lazima aseme vibaya.
Kwa mimi ni mzalendo kwa sababu zipi?
Nyie sio maadui, ila ni watani.
Sisi sio adui, lakini mambo ya mpira tu haya.
Msaidie mtani wako timu ya kwenu.
Kaenda kimataifa na boko.
Utamsaidia nini? Na kati yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Mtu hawezi kujisaidia, utamsaidiaje?
Oh, hamna msaada kwa Simba.
Hatuna msaada na yeye, acheze game zake, kila atashinda mechi zake.
Wapigwe.
Arudi kesho huyu. Huyu rudi kesho, arudi huyu.
Nani yeye? Tunamsubiri sana, walisogeza mbele.
Awepo kesho huyu.
Namnaye sana.
Tunamsubiri sana, sisi tupo hapa hapa. Tunamsubiri huyo kesi, huyo Simba.
Awepo huyu.
Tunamtaka hata leo, hata kesho aje.
Jamani, kesho mumtafute huyu.
Kama anaweza.
Mimi natoa ushauri.
Huyo Simba kama anataka kesho aje.
Kesho mumtafute huyu.
Huyo Simba hata kesho atie timu uwanjani.
Nasemaje huyu kesho mumtafute huyu.
Unakumbuka mtangazaji, Simba alishakutoa timu uwanjani hapa.
Dada. Dada huyu kesho mumtafute huyu.
Akakimbia Simba hapa. Unakumbuka?
Mimi natoa ushauri.
Akakimbia kimbia, ujanja ujanja, mwisho wa siku alivyokuja akapigwa.
Kesho mumtafute huyu.
Unakumbuka? Mungu awabariki. Mimi naitwa Mjomba kutoka Mwanza, nimetoka Mwanza kwa ajili ya hapa.
Ila mjomba michezo show.
Asante.
Niko vizuri. Simba.